Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Simba Sports Club. Lakini mbele yenu tunao wageni ambao wanaingia na kuwa ni wanafamilia mpya ya Simba Sports Club. Tunaye mwenyekiti wa klabu ya Simba Mheshimiwa Murtaza Mangungu ambaye kwa wakati wake ukifika atakuja kutueleza kwa nini Simba Sports Club amemwalika mgeni huyu mpya, mwanafamilia mpya ndani ya klabu yetu. Lakini mwisho kabisa upande wangu wa kushoto ni mwanasheria wa Simba Sports Club ndugu Hosea Chamba, naye yuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha mwanafamilia huyu mpya wa Simba anakuwa katika misingi sahihi ya kisheria. Pembeni yangu hapa kushoto ni Bi Yusa Bushoff. Am I right?
Yes.
Correct?
Correct.
Perfect.
Perfect.
Super.
Super.
Huyu ni Regional Director wa Knauf Tanzania ama mkurugenzi wa kanda wa Knauf Tanzania ambaye ni mwanafamilia mpya wa Simba Sports Club. Upande wangu wa kulia ni Christel Uromi, yeye ni meneja maendeleo na biashara kutoka Knauf Tanzania. Na mwisho kabisa upande wangu wa kulia ni Bi Flora Erasto, yeye ni mwanasheria wa kampuni hii ya Knauf Tanzania. Kama ambavyo bango linajieleza, ni mwanafamilia mpya ambaye anayejiunga na Simba Sports Club kama mdhamini kati ya wadhamini tuliokuwa nao Simba Sports Club. Mkataba baina ya Knauf na Simba Sports Club ni mkataba wa mwaka mmoja wenye nafasi ya kuendelea zaidi pale pande mbili ambazo ni Simba na Knauf zitakaporidhia na kukubaliana kuendelea kwa miaka mingi zaidi. Lakini vile vile mkataba huu una thamani ya shilingi milioni 200, na kadri tutakavyokuwa tunaingia mkataba mpya itakuwa ni nafasi ya kuongeza zaidi udhamini wao. Kampuni hii ya Knauf tutakwenda kuisikiliza kiundani kabisa nitakapomkaribisha mkurugenzi wa kanda Bi Yusa aje kutueleza kiundani kabisa inahusika na kitu gani na inazalisha ama kuuza kitu gani. Lakini niseme tu kwamba sisi Simba Sports Club tunayo furaha kubwa hii leo kumkaribisha Knauf kuwa miongoni mwa wadhamini wa Simba Sports Club, na kama ilivyo ada, jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunayashawishi makampuni mengi kuja kuwekeza ndani ya Simba, tunawavutia wadhamini wengi kuja kutudhamini, kwa sababu hivi sasa brandi yetu Afrika ni kubwa na kila kampuni ingetamani na ingependa kuja kufanya kazi na Simba Sports Club. Kampuni ya Knauf ni kampuni ambayo imejizolea umaarufu mkubwa duniani ukizalisha bidhaa bora za ujenzi hasa kwenye finishing, na kwa kuwa ni kampuni kubwa na sisi tukawa tuko tayari kuambatana nayo kwenye msafara wa maendeleo baina yao Knauf nasi Simba Sports Club. Kwa hiyo hii leo rasmi tumeingia mkataba huu rasmi kuanzia hii leo na tutakuwa nao kwa mwaka mmoja, lakini tunayo nafasi kubwa ya wao na sisi kuendelea na kudumu katika udhamini huu, kwa sababu sisi Simba Sports Club litakuwa ni jukumu letu kumpa na kumuonesha thamani ya fedha ambayo amewekeza Simba Sports Club ili aweze kuendelea kudhamini ndani ya klabu yetu. Baada ya kusema hayo, nichukue nafasi hii sasa kumkaribisha Bi Yusa Bushoff ambaye ni mkurugenzi kanda wa Knauf Tanzania aje atueleze kiundani. Inawezekana kuna wengine hii ndo mara ya kwanza tunasikia Knauf ama tumekuwa tukiiona lakini hatujui exactly inahusika na kitu gani. Kwa hiyo tutege sikio hivi sasa ili tuweze kumjua Mwanafamilia mpya wa Simba anajihusisha na biashara gani, anajihusisha na bidhaa gani na anafanyaje kwenye bidhaa zake. Bi Yusa, your time is now.
Thank you very much.
Member of the press, they want to hear something good from now.
Why? Okay.
So you're welcome.
Thank you. Asante. So,
Mmesikia ilivyonyoka hiyo eh? Hiyo ni ya Oxford. So just be here at the middle. Yeah.
So I change again. Laura, can I give you this? Okay, so again, welcome. Thank you for joining us this afternoon. A special welcome to our chairman, to my team. I think something, for instance, also the good workings that Knauf have had with the Simba team. We really appreciate the interactions that we had after the last few weeks to put this together that we will experience today. So Knauf as a strategic investor, Simba as a household name. I see very, very good partnership between these two brands on how we can move forward in Tanzania and build on Tanzania. So the similarities between the two brands, the similarity between Simba and Knauf. Knauf enters a market as a building manufacturing company by doing training. So that training is for upliftment, education, as well as brand awareness. So that is key to us. We have got high aspiration to become a very, very big brand in Africa, and that's very similar to your ambition to be one of the biggest brands in Africa. We want to grow in Tanzania, and we want to grow in East Africa. And again, similarities between Knauf and Simba, we've got very strong family roots. So you might today wonder, who's Knauf? I'm sure before you have bought maybe a product of Knauf, but maybe you don't know the brand name. So Knauf is the world leader in building materials. It's a German company. We stand for innovation, quality, and sustainability. And I believe, Chair, it's very much the same what this club and its fans stand for. So the question is, is Knauf in Tanzania or are we an outside company? Because today you have a Muzungu sitting in front of you. We are proudly Tanzanian. As Chair said to me earlier on, we mine in Kilwa, and on your way to Mtwara, in Mkuranga, on the right-hand side stands a very big plant that is our German plant. So we can now make and produce international standard products in Tanzania for Tanzania and East Africa. So we are not also here to keep you all day with a lot of talking. So this strategic partnership, I believe, has got benefit for Knauf, definitely. I hope also for Simba. And as the banner behind me says, let's build on us. Thank you very much. So I'm going to hand over to Crystal.
Asante sana, shukran Ilse Boshoff.